Bima Pub, urahisi wa maisha.
Programu hii ni kuwatunuku watendaji wa sekta ya filamu Tanzania wanaofanya vizuri zaidi kwenye maeneo yao ya ubobevu. Ndugu mgeni rasmi, tangu kuanzishwa kwake tamasha hili la tuzo ya filamu limekuwa linakuwa kila mwaka katika maeneo mbalimbali. Kwa mfano, mwaka huu maeneo 6 ya kiutendaji ambayo tumeboresha kuliko miaka ya nyuma. Kwa sababu ya muda sitataja maeneo yote, lakini nitataja machache sana. Mwaka 2023 tuzo hizi zimefungua milango ya kimataifa na tumepokea filamu, tumekuwa na dirisha la kupokea filamu kutoka Afrika Mashariki. Eneo hili, ndugu mgeni rasmi, linaenda sambamba na kualika watu kutoka mataifa mbalimbali ambayo yanafanya vizuri zaidi katika sekta ya filamu duniani. Nitataja wachache hapa na nitaomba wasimame ili tuweze kuwaona. Tumepata ugeni wa waandaaji wa filamu kutoka Hollywood Marekani, ambao pia ni waanzilishi na ni waendeshaji wa tamasha kubwa la filamu kule Marekani. Lengo la kualika wageni hawa, mbali na kuimarisha mahusiano ya kiutendaji na nchi zenye viwanda imara vya filamu duniani, pia ni kuunganisha na wasanii wetu kuona namna watakavyoweza kushirikiana kikazi, jambo ambalo litafungua milango kwa wasanii wetu kuingia Hollywood na kufanya kazi. Marafiki zetu hawa na wataja na nitaomba wasimame kusudi tuwafahamu, ni Bi Tina Weisinger pamoja na Bi Amber Washington. Eneo jingine ambalo tumeboresha mwaka huu ni eneo la uonyeshaji wa filamu zilizopita mchujo wa kwanza na mchujo wa pili, ambapo tulitoa uhuru kwa kituo chochote ambacho kingependa kuonyesha filamu hizo. Miaka ya nyuma tulitumia kituo kimoja tu cha Azam, jambo ambalo limepelekea baadhi ya wadau wetu kudhani kwamba tuzo hizi ni za Azam. Ndugu mgeni rasmi, mwaka huu tumepokea jumla ya filamu 565, ambapo leo hii katika zote hizo tunaendelea kutangaza vipengele 34. Ndugu mgeni rasmi, mara zote tamasha hili la tuzo limekuwa likitumika kupima na kufanya tathmini za kiutendaji. Sasa katika tathmini ambazo tumeziona, katika eneo la ubora kumekuwa na ukuaji wa takriban asilimia 41 kulinganisha na asilimia 18 ambazo tuliziona katika eneo la ukuaji mwaka jana. Ukiachilia mbali vipengele ambavyo vinashindanishwa leo, ndugu mgeni rasmi, leo hii tutatoa tuzo maalum ambazo sio za ushindani. Tuzo hizi zitatolewa kwa watu mbalimbali waliotoa mchango mkubwa katika ukuaji wa sekta ya filamu hapa nchini. Makundi yatakayopata tuzo hizi maalum yanajumuisha viongozi, wasanii na wanatasnia ya filamu za Tanzania. Tayari zimeshatolewa tuzo kadhaa, lakini sasa naomba tutumie nafasi hii kutoa hizi tuzo maalum kwa kadri tutakavyoziita. Kuna tuzo nyingine maalum kwa wanatasnia tunazoziita tuzo za fahari, yani TFB Fahari Awards, ambapo msingi wake unatokana na wanatasnia waliotoa mchango mkubwa katika sekta ya filamu hapa nchini. Mafanikio katika sekta hii tunayoyaona, ndugu mgeni rasmi, wapo Watanzania ambao walijitoa kwa jasho na damu kuhakikisha kwamba sekta hii inasimama. Mwaka jana tulitoa tuzo za fahari 10, lakini mwaka huu tutatoa tuzo za fahari 5. Na kuomba sasa, ndugu mgeni rasmi, kwa heshima na taadhima, tuanze na tuzo za viongozi. Tutatoa tuzo kwa viongozi watatu. Kwa miaka miwili mfululizo tumekuwa tunamtunuku kiongozi huyu na bado tunaona anastahili kuendelea kutunukiwa tuzo yetu ya heshima. Kiongozi huyu ni Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tuzo hii Inakwenda kukabidhiwa na Rais wa Shirikisho la Filamu Tanzania Bwana Rajab Amir, na kuomba uje hapa mbele kwa ajili ya kukabidhi tuzo hii. Mwaka jana tulimtunuku Mheshimiwa Rais kwa kuonyesha mapenzi makubwa na sekta hii ya filamu hapa nchini kwa mambo mawili. Kwanza, kwa kucheza filamu ya Royal Tour, Tanzania The Royal Tour, lakini pili ni kurejesha mfuko wa utamaduni na sanaa. Lakini leo pamoja na hayo ambayo ameyafanya, ameongeza jambo jingine. Amecheza filamu inaitwa Kijiji cha Milele, lakini pia ametuanzishia maongezi na mcheza filamu maarufu duniani anaye Idris Elba, ambapo kwa sasa tunaendelea na maongezi hayo kuona namna gani atakuja kuwekeza hapa Tanzania katika kuanzisha studio ya filamu. Ndugu mgeni rasmi, naomba sasa upande hapa jukwaani kusudi uweze kuipokea tuzo hii kwa niaba ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Naomba popote mlipo tuzo hii iletwe hapa kusudi mgeni rasmi aweze kuipokea. Ndugu mgeni rasmi, ukiwa hapa hapa jukwani, tafadhali naomba upokee tuzo nyingine ambayo inakwenda kwa Mheshimiwa Daktari Jakaya Mrisho Kikwete, Rais mstaafu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tuzo hii inakabidhiwa na mwandaaji na mcheza filamu maarufu hapa nchini Jacob Steven au JB. Tafadhali tunakuomba huku mbele. Mheshimiwa Dr. Kikwete anapata tuzo hii kwa mapenzi yake ya dhati katika sekta hii ya filamu hapa nchini. Wakati wa uongozi wake aliwahi kuwaita wadau wa filamu na kuwauliza wanataka awafanyie kitu gani, ama awape mtaji au awafanyie kitu gani kabla hajamaliza muda wake. Japo Mheshimiwa Kikwete alimaliza kipindi chake cha uongozi kabla hajatimiza azma yake hiyo, lakini tunaamini nia hiyo bado inaishi na hivyo tunaona kwamba anastahili kutunukiwa tuzo hii. Jacob Steven, tafadhali karibu uje ukabidhi tuzo hii. Asante. Ndugu mgeni rasmi, kuna tuzo nyingine ya tatu, naomba usiondoke. Sasa tuzo hii ya tatu, Mheshimiwa mgeni rasmi, unaikabidhi wewe. Unaikabidhi kwa Wizara yetu ya Utamaduni, Sanaa na Michezo, na tuzo hii itapokelewa na Katibu Mkuu wa wizara hiyo ndugu yetu Gerson Msigwa. Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo imekuwa chachu ya haya yote ambayo tunayaona leo hii. Yapo mengi ambayo siwezi kuyataja yote hapa, lakini hata leo hii tunaposhuhudia utolewaji wa awamu ya tatu ya tuzo hizi ni miongozo thabiti kutoka kwa wizara yetu. Ndugu mgeni rasmi, ukiwa umebakia hapo hapo pamoja na katibu mkuu, naomba sasa uwakabidhi tuzo wasanii watano ambao ni wachache tu kati ya wengi mchango huo ambao nimeeleza hapo juu. Kama nilivyosema mwaka jana, zoezi hili litakuwa ni endelevu.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge, Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number Regi mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia ofa maalum wahitimu wote wa kidato cha 4 2023 kwa kozi mbalimbali za kompyuta zikiwemo computer application, ICT for beginners, PC maintenance, video production, graphics and design pamoja na CCTV camera. Kozi hizi zitaanza Tarehe 11 mwezi wa 12 2023 kwa awamu ya kwanza na tarehe 8 mwezi wa kwanza 2024 kwa awamu ya pili. Pia muhula mpya wa masomo kwa kozi za IT, Business, Hotel Management na Front Office utaanza tarehe 18 Januari 2024. Kwa maelezo zaidi tupigie 0717816034 na 0766348652. KITM, elimu na ujuzi ni msingi imara.